Everybody, what's up, what's up? Naitwa Bingwa Mtetezi, karibu sana kwenye kipindi chako na chaneli yako ya YouTube ambayo inaitwa Taifa School Bus. Leo tunaanza topiki mpya ya kidato cha tano, kidato cha hamsa, kidato cha senk. Yeah. Hii topic ya differentiation ni topic muhimu sana eh. Huwezi ukasoma topic ambayo itafuata baada ya hii inaitwa integration bila kujua differentiation. Huwezi kusoma topic ya differential equation bila kujua differentiation, na vipo vitu vingi vingi, na hii differentiation ina matumizi makubwa sana katika maisha ya kawaida. Let's say kwa mfano una eneo lako kubwa tu, ehe, na labda tuseme lile eneo umelinunulia waya wa fence wa mita 100, no, mita 1,000 tufanye umenunulia waya wa fence wa mita 1,000. Ule waya unataka kujua, je, unaweza ukakava area gani? Je, urefu utakuwa ngapi na upana utakuwa ngapi? Tunaweza tukatumia differentiation kujua kwamba huu waya unaweza ukakava area kiasi gani katika labda shamba langu, umeshanifahamu vizuri, yeah. Na pia unaweza ukaitumia katika mambo ya errors analysis ya differentiation, unaweza ukaitumia kule. Let's say kwa mfano umepima radius ya sphere, sawa, ukapima hiyo radius na ukagundua ulipopima radius ya hiyo sphere ulipata error ya 2%. Sasa kama ni error ya 2%, unataka kujua kama nimepata kwenye radius error ya 2%, je, nikitafuta area au nikitafuta volume ya hii sphere nitakuwa nimemake error ya kiasi gani? Kwa sababu kama mwanzo ulianza na errors, basi ujue hata kule kwenye area au kwenye volume kuna errors fulani utakuwa umeitengeneza. Sasa ili kuijua ile errors, tunatumia differentiation kuijua hiyo errors. Umeona? Ya sehemu nyingine inatumika differentiation inaweza kutusaidia kuchora curve kwa urahisi zaidi. Kwa mfano, labda una y sawa na x square plus 2x plus 1, sio? Unataka kujua, unataka hiyo curve kuichora faster faster, kujua zile turning points zako na kujua na y intercept na x intercept yenyewe inaweza kukusaidia kwa haraka sana kuzipata zile point na ukaichora hiyo curve yako kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hayo ni matumizi makubwa makubwa sana ya differentiation, na pia tulisoma kwenye differential equation tuliona mambo ya speed na acceleration. Ehe, kitu chochote ambacho kita involve rate of change, yani mfano change of displacement over change of time, kitu ambacho ni velocity. Ehe, basi kina involve differentiation. Ehe, kwa mambo kama hayo. Kwa differentiation ina matumizi makubwa makubwa sana katika maisha yetu ya kawaida. Sasa twende tuone differentiation ni nini na inatoka wapi. Differentiation ni part ya calculus. Calculus maana yake ndani yake kuna integration, ndani yake kuna differentiation. Ndio maana kubwa ya calculus. Sasa tuone hapa inasema differentiation introduction. Calculus is the branch of mathematics that involves two parts which are differentiation and integration. Differentiation refers to the determination of a gradient function of a curve, whereas the integration refers to determination of the original function from the gradient function. Sasa hebu let's say kwamba tuna function yetu hii hapa y sawa na x square. Tuangalie differentiation ni nini kutoka kwenye hii. Differentiation refers to the determination of gradient function of a curve. Yaani kwenye hii curve, kwa sababu hii ni curve, sawa? Hii curve imekaa hivi. Umeona bwana, hii ni curve. Umeona? Tufanye imekuja na huku. Hii ni y sawa na x square. Sasa hii curve tunataka tujue hii curve ina gradient ngapi? Kwa mfano, let's say gradient ya hii curve ni sawa sawa na 2x. Hiyo ndio gradient ya hii curve. Sawa? Kwa hiyo namna ya kutafuta gradient kutoka kwenye curve, basi process nzima inaitwa differentiation.
Ndio maana nasema differentiation refers to the determination of a gradient function of a curve, whereas integration itakuwa ni kinyume chake, kwamba tuna determine the original function from the gradient function. Yani kama differentiation kutoka hapa kuja huku, integration basi itakuwa ni unaichukua hii gradient unarudi kwenye function ambayo ilikuwepo mwanzoni. Maana yake unatengeneza function ya ile curve. Kwa mfano hii tumesema gradient si ni 2x, basi yenyewe inakurudisha huku kwenye y is equal to x square, basi process itaitwa integration. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba integration ni kinyume cha differentiation. Hiyo ndo bottom line. Na tuangalie hapa definition yenyewe sasa ya differentiation. Inasema differentiation. Tuangalie sasa definition ya differentiation yenyewe. Inasema differentiation is a method used to find the rate at which a dependent variable changes with respect to WRT. Nikiandika toko mbeleni maana yake with respect to the change in the independent variable. Tuangalie hapa kwa mfano kwenye hii y sasa na x square. Ili upate y unahitaji x, kwa hiyo huyu ni dependent. Sawa, maana kwa dependent huyu kuna mtu anamtegemea. Maana yake y anamtegemea x ili upate value zake. Maana yake y sawa sawa na x square. Huwezi kupata y bila kuwa na x. Ila huyu x anajichagulia. X anaweza kuwa negative 1, 2, 3. Kwa hiyo x ni independent. Anajitegemea x. Kwa hiyo hapa tuna variable mbili, dependent variable y, independent variable x. Kwa hiyo differentiation anasema is a method used to find the rate at which dependent variable ni hii. Anakuambia is the rate at which dependent variable changes. Twende mpaka hapa. Variable hii ina change. Aha, maana yake tutakuwa na change in y. Tuseme change in y over, kwa sababu amesema hivi is the rate. Kwa hiyo itakuwa ni kitu fulani over another thing. Kwa hiyo differentiation is a method used to find the rate at which dependent variable changes with respect to the change in the independent variable, with respect to the change in the independent variable x. Ni kweli kabisa. Change in dependent variable over change in independent variable itaandikwa katika mfumo huu hapa. Kwa hiyo yani kitendo cha kuwa na change in y over change in x, hii tutaita differentiation. Kwa ndio maana nasema differentiation is a method used to find the rate. Kwa hiyo method yoyote ambayo ita involve ya kutafuta hiki kitu change in y over change in x itaitwa differentiation. Na haitoishia tu change in y over change in x, inaweza ikawa dy dt, inaweza ikawa dx dt. Dy dt, dy dx au change in y over change in x ni vitu vile vile. Nitakuonyesha zinatofautianaje huko mbeleni, lakini change in y over change in x ni sawa tuna dy dx. Kwa hiyo hata hii ni change in y over change in t, hapa ni change of x over change of t. Hii tunaweza kusema sometimes ni velocity, au hata hii hapa tunaweza kusema pia ni velocity. Kwa hiyo hiyo ndo maana kubwa ya differentiation. Sasa tuangalie terminology ambazo zinatumika tunapoisoma differentiation. Ziko terminology mbalimbali. Terminology ya kwanza ina involve important function ambazo zinatumika katika differentiation. Remember hapa nazungumzia important function. These are, kwa mfano hii ya kwanza inasema kwenye mambo ya binomial expansion ndio tunakutana nazo sana hizi. Kwa mfano ya kwanza hii tutaitumia sana katika differentiation, hii expansion. 1 plus x power n ni sawa na 1 plus nx plus n n minus 1 x square over 2 factorial plus n n minus 1 n minus 2 bracket x cube over 3 factorial. Lakini hiyo x iwe katika limit ya negative 1 mpaka 1. Usije hapo ukaweka 1, negative 1 itakuletea 0. 0 power n ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo hii hatuja include. Na usije ukaiweka 1 hapa kwa sababu itakuwa 2, itakuwa power n, unakuwa unatafuta expansion ya 2 in terms of power of n. Kwa hiyo x yetu italai hapa katikati 0.9 hapo, Negative labda 0.9 mpaka 0.9 ndio vitu ambavyo vitakuwa vinalai hapo, au zikawa variables zenyewe labda 1 over x, x, vitu kama hivyo. Ukiangalia 1 over x ni kitu fulani ambayo kama ukigawanya basi itakuwa ni katika mtindo wa desimali, ndio maana tumeweka hivi. Tuangalie pia function nyingine. Nani nyingine ya exponential series ambayo ni hii hapa, inasema e power x ni sawa sana 1 plus x over 1 factorial plus x square over 2 factorial plus x power 3 over 3 factorial plus x power 4 over 4 factorial. Nimesahau kuweka factorial hapa. Yeah, kwa hiyo kwa haraka haraka hizi ndo function ambazo tutazitumia huku. Tuingie pia function nyingine ambayo inasema ni ln ya 1 plus x ni sawa sana na x minus x square over 2 plus x power 3 over 3 minus x power 4 over 4 plus dash dash. Kwa hiyo where x iko kati ya negative 1 mpaka 1. Usijaribu kuingiza hapa negative 1 kwa sababu loni hapo ukiingiza negative 1 itatoa sifuri. Ln ya negative 1 ya natural logarithm ya sifuri ni yani haijulikani, haiexist. Kwa hiyo hata kwenye calculator itakuletea errors. Pia hapa 1 unaweza ukaiweka kwamba itakuwa ni 1 plus 1 ln of 2 ikakupa majibu. Kwa hiyo hii tunaijua, binomial expansion ya ln ni hiyo. Kwa hiyo hizi pia tutazitumia katika tunavyosoma. Kwa hiyo tuangalie terminology nyingine ambayo inazungumzia limit of a function. Limit of a function anasema the limit of a function fx is the value of the function fx where x is approaching to a certain value a. Yani limit of a function, suppose function yako wewe ni hii hapa, hiyo fx. Sasa tukisema i limit ya hii function ikiwa ina approach a certain value x, limit of a function, suppose kwamba function yako wewe ni hapa f of x, unataka uitafutie limit yake, lakini ikiwa hii value x ina approach equal to a. Sasa kama hii x ina approach equal to a, maana yake ni kwamba hii x, hii value ya x sawa sawa na a utaingiza hapa. Kwa hiyo ndio maana hapa tumesema f bracket a sawa sawa na L. Kwa hiyo kama utakuwa na function f of x alafu hiyo x ikawa na approach equal to a, basi inaweza katupa limit ya function yetu kama ni L. Sasa pia tutaangalia some important limits ambazo zinatumika katika differentiation. Ngoja nifute hapo niandike, alafu utaziona kama tulivyoona hapa kwamba limit ya function fulani as x approaching equal to a inakuwa ni L. Yeah, tuangalie. Kwa hiyo tuangalie some limits ambazo zinatumika kwenye differentiation. Limit of a constant c as x approaching equal to a sawa sawa na c. C anasema ni constant. Kwa mfano hapa pakiwa labda na namba 5. Sasa tano ilivyo labda ni 5 x power 0. Sasa x power a, x ina approach equal to a, ina maana a itaingia humu. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni 5a power 0. Umeona 5a power 0, a power 0 ni moja, kwa hiyo itakuwa ni 5 tu. Jibu mwisho wa siku ni 5. Ndio maana hapa amesema ni c, maana yake ni constant. Kwa hiyo kama ukitafutia limit ya constant fulani, basi jibu lako litakuwa ni hiyo constant. Kwa hiyo where c is a constant. Limit, kwa mfano ni function fulani, limit yake ikawa ni x ina approach equal to a, maana yake ndani ya x unaweka a. Ndicho ambacho kimefanyika hapa, alafu ndo itatoa jibu kwamba ni nini. Umeona? The same case na function ya sin x over x, ikiwa hiyo x yako ambayo iko hapa itakuwa in terms of radian na itakuwa ni very small, ikiwa ina approach equal to 0, basi jibu lako litakuwa sawa sawa na moja. Sasa where x nini? X is very small and measured in radian, maana yake hii ni angle. Tutaiprove hii hivi karibuni, tutaiprove, nitakuonyesha kwa nini imekuja moja.
Na ikiwa function yako ni 1 plus 1 over x power x, alafu ikawa hii x limit yake x ina approach equal to infinity, basi itatutolea e. Kwa hiyo tukienda tukiangalia kwenye exponential function ya e expansion yake ile, tutaiona kwamba ni value gani ikiwa ina power ya moja. Ehe, kwa hiyo hii ndo maana yake. Hivi vitu inabidi vikae kichwani. Nyingine ni hapa, inatoa the same e na inakuwa na 1 na function inakuwa 1 plus x power 1 over x, lakini limit ndio kitu ambacho kinabadilika hapa. Nadhani unaona x approach equal to 0 huku x approach equal to infinity, lakini jibu linakuwa ni moja, na hizi function zitakuwa zimegeuka, hii chini ile ile juu. Ni vitu ambavyo pia inabidi viweke kichwani. Tuangalie f. F inasema e power x kutoa moja over x, lakini x yetu limit yake ikiwa x ina approach equal to 0, basi jibu itatoa ni moja. Na tuangalie g. G inasema a power x minus 1 over x, limit yake ikiwa ni x ina approach equal to 0, basi log ya a inakuwa ni log a base e, yani ni natural logarithm ya a, kwa ni ln ya a. Hii ndo maana yake. Ehe. Kwa hiyo proof ya function ya sin x over x ikiwa limit yetu x na approach equal to 0 itoe jibu moja. Sasa tu consider kitu kifuatacho. Cha kwanza, kabla hatujaendelea na hili swali, tujue kabisa kwamba x is very small na iko kwenye radian. Ehe. Ya, kwa sababu kuna degrees na radian, tunajua tofauti yake. Kwa sababu tofauti ya degrees na radian tunajua 180 degree ni sawa na pi radian. Ehe. Sasa hii x yetu ipo huku x. Sasa mimi nasema consider the diagram below. Consider the diagram below. Nitachora circle. Umeona bwana? Alafu nitachora hii circle, ngoja niiweke huku. Nitachora circle na nitachora tangent to the circle, sawa, ambayo itatoka hapa triangle fulani hivi. Aha, hapa nitaita O kwa sababu ni origin ya hii triangle, ya hii circle, kwamba ni katikati, niite O. Aha, niite O, alafu hapa niite A, hapa niite B. Sawa. Sasa hii kawaida imetengeneza nyuzi 90, hii tangent to the circle inatengeneza nyuzi 90. Niiweke hapa nyuzi 90, tap tap. Sasa nitachora hapa, nitachora ka triangle kingine hapa. Hii point hii nitaita C, niite point C, na huyu OB huyu ni radius, kwa sababu ni circle, na hii OC ni radius, lakini OB na OC wametengeneza angle fulani tuite X, ambayo ndio hii hapa. Yeah. OB na OC ambao zote ni radius zimetengeneza angle fulani X. Kwa hiyo hapa tunaweza kujikuta tuna maumbo matatu. Umbo la kwanza ni triangle ya OBA ambayo ni right angled triangle, na ya pili ni hii hapa, ni sector ambayo ukichora hapa yani hivi tap tap, hii hapa sector OBC. Triangle ya tatu na ni umbo lingine la tatu ni triangle hii hapa OBC ambayo angle yake ni X. Kumbuka hii X sio nyuzi 90. Na labda sio pi radian. Ehe, ni angle fulani tu X in radians. Sasa je, kutokea hapa najifunza nini? Najifunza vitu vifuatavyo. Najifunza cha kwanza, kama kuna maumbo matatu hapa, najifunza kwamba nikitafuta area ya hii triangle ya kwanza ndogo hii, area of triangle, triangle gani? OBC itakuwa ni ndogo Kuliko area ya hii sector OBC, which is very true. Kwa sababu kwa nini ni kweli? Kwa sababu ukiangalia hii triangle hii iko ndani ya hii sector, kwa hiyo obvious itakuwa ni ndogo, ni ndogo tu area yake. Kwa hiyo itakuwa sana area of sector, sector gani? OBC. Na hiyo pia sector OBC kwa sababu iko ndani ya hii triangle kubwa, basi area yake inakuwa ni ndogo kuliko area ya hii triangle. Kwa itakuwa area of triangle, triangle gani? OBA. OBA. Yani kweli kabisa kwamba OBA ndio anaonekana amebeba maumbo yote matatu ndani yake, kwa hiyo area yake ni kubwa kuliko hizi zingine. Sasa tuanze tutafute area ya OBC. Kwa hiyo nitasema area, kitu cha kwanza area of O triangle, area of triangle OBC tuitafute. Area of triangle OBC itakuwa sawa sawa na nini? Itakuwa ni sawa sawa na wote tunajua kwamba area A is equal to ni triangle ni nusu mara kitako mara kimo, si ndio? Tusuppose kwamba hiki ni kitako na hiki ni kimo, kwamba ni r, kwa hiyo ni r kitako times r kimo, lakini kwa sababu hii sio right angle, ni triangle, tutazidisha hapa na sin ya angle kati yao, yani kati ya hii hapa radius na hii radius, angle katikati yao ni nini? Ni x. Kwa hiyo tutazidisha mara sin ya x in radian. Nataka nikwambie kitu hapa. Sisi tumezoea kwamba tuna hii triangle ya namna hii ina nyuzi 90 hapa katikati. Area yake ni sawa na nini? Area ya hii triangle ni sawa na nusu mara base times height, si ndio? Nusu mara base times height. Tumezoea hivyo. Lakini kiuhalisia hapa itakiwa times sin ya angle kati yao. Angle kati ya base na height ni nini? Ni 90, sin ya 90. Kwa sin ya 90 ni moja, ndio maana hapa inakuwa ni nusu mara base times height. Aha, ambayo ina times moja, kitu ambacho ni nusu times base times height. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumezoea kuwa nayo hii, lakini kiuhalisia kama hii angle labda ikabadilika, labda ndio imekuwa kama vile x, unakuwa unafanyaje? Ukisema ni nusu mara base times height tu alafu bila kuinclude hii angle utakuwa unakosea, lazima uinclude kama tulivyo include huku. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni a half r times r, r square sin of x. Hii itakuwa ni equation ya kwanza ambayo tutaiweka hapa. Tutafute equation ya pili ambayo ni area of sector OBC. Area of sector OBC, hii sector ilivyo tukiangalia tu hapa, cha kwanza inaonekana ni hapa hivi mpaka hivi. Kwa hiyo imechukua kipati fulani cha seko ambayo ni ya nyuzi 360. Kwa hiyo itakupo ni x ambayo ni angle iko chini ya ngapi hii angle? Hii angle ipo chini ya 360. Ehe, ambayo ni sawa na pi radian. Sawa. Alafu tutaizidisha na area nzima ambayo ni pi r square kwa sababu tunatafuta area ya hii sector. Ehe. Kwa hiyo tunaangalia yani hii OBC imechukua sehemu gani ya area ya seko yetu nzima. Kwa hiyo lazima tuzidishe na seko nzima. Kwa hiyo itakuwa area of sector OBC itakuwa ni sawa sawa na x chini ya 360 degrees, ehe, mara pi r square ambayo ni area nzima. Sasa tunaangalia imechukua eneo kiasi gani kwenye duara zima. Kwa hiyo hii kwa sababu iko katika radian, basi itakuwa ni x over 2 pi radian times pi r square. Kwa huyu na huyu ataisha, itabaki ni x over 2 r square. Kwa hiyo hii tutaita equation ya pili. Sasa tuangalie area of triangle OBA. Area of triangle OBA. Triangle kubwa. Kumbuka hii triangle ni right angled triangle ambayo imekuwa ni kwamba imekuwa iko hivi, haiko hivi. Triangle iko hivi, iko hivi, Hizi nyuzi 90 zimekuja kukaa hivi. Ehe, hivi ndio ilivyokaa. Kwa hiyo nyuzi 90 ziko hapa, hapa iko O, hapa iko B, hapa iko A. Ehe. Sawa. Na engo hii hapa ni engo X. Kwa hiyo opposite hapa ni hii hapa. Hii ni opposite. Na hii ni kwa sababu opposite na adjacent ndo zinatengenezaga engo katikati yao. Ehe, yani opposite, kawaida opposite na adjacent ndo zinazotengeneza engo. Kwa hiyo opposite na adjacent ndizo zinazotengeneza engo. Kwa hiyo huyu atakuwa ndo adjacent, ndo zinatengeneza hii 90. Huyu ndo atakuwa hypotenuse. Kwa hiyo ninayo mpaka hapo. Sasa area of triangle OBA, triangle yetu ile OBA, hii OBA, hiyo ndo area ambayo tunatakiwa tuitafute. Sasa bwana, kwenye kuitafuta hii area of triangle OBA itakuwa ni nini? Itakuwa area sawa sawa na nusu mara kitako. Kitako itakuwa ni nini? Kitako chetu kitakuwa ni kitako mara kimo. Kimo chetu kitakuwa ni hiki hapa hiki ambacho ni adjacent. Kwa hiyo kitako chetu mwisho wa siku ni kile kule. Kwa hiyo itakuwa ni nusu mara base itakuwa ni ile AB au BA, AB times itakuwa times OB, times OB. Ehe, ndivyo itakavyokuwa. Lakini sisi tunajua OB ni R. Kwa hiyo tunajua kwamba ni a half times R times AB. EAB tunaipateje sisi ile AB? Tunaipateje hii AB? EAB tuna namna mbalimbali ya kuipata. Tukiangalia hapo tuna adjacent, opposite na hypotenuse. Hii tunayo na hii opposite ndo AB tunaitafuta. Tan ndo anaweza akatupa uhusiano. Kwa hiyo naweza kusema from tan tangent of angle X E ni sawa na opposite over adjacent. Opposite ni nini? Opposite ni AB. Adjacent itakuwa ni radius. OB ukiangalia kule ni R, kwa hiyo ni R. Kwa hiyo itakuwa ili upate AB itakuwa ni tan ya angle X sawa na AB over R. Kwa hiyo AB ni sawa na R tan ya angle X. Kwa hiyo AB ni R tan ya angle X. Sasa hii AB nairudisha hapa. Kwa hiyo naichukua hii naiweka hapa. Kwa hiyo nikichukua nikiweka pale nakuja kupata area is equal to a half R times AB ni R tan X ambayo itakuwa ni a half R square, a half R square tan of angle X. Ehe, kwa hiyo area yetu mwisho wa siku ni hii hapa, kwamba hii tutaita equation ya tatu sasa. Sasa kama hii ndio equation yetu ya tatu, basi tutazichukua hizi na kuzirudisha hapa kwenye area of triangle OBC, area of sector OBC, area of triangle OBA. Alafu kuna manipulation tuyafanye ili tuje tupate hiki kitu chetu tunachokitafuta. Tufute hapo. Sasa kwa kuwa tumeshapata hizi equation tatu, basi nitasema therefore, nitarudi hapa area of triangle OBC. Area of triangle OBC ni ile pale, itakuwa ni a half r square times sin of x is less than area of sector OBC. Sector OBC ni hapa x over 2 r square is less than area of triangle OBA. Triangle OBA tumeipata hapa kwamba ni a half r square tan of x. Kwa hiyo unakuja kuona hizi zinaisha hizi. Hizi. Hii hapa a half hii na hii hapa na hii hapa na hii zinaondoka hizo. Kwa hiyo inabaki nini hapo? Inabaki sin of x Hapa inabaki sin of x, hapa inabaki x, hapa inabaki tan of x. Kama hivyo ndivyo, basi mimi nitagawanya kwa sin kila upande. Kwanza hii ngoja nifungue tan. Kwa hapa itakuwa ni sin of x is less than x is less than tan ni sin ya x over cos ya x. Nigawanya kwa sin kila upande hapa itakuwa ni sin of x na hapa ni sin of x, hapa itakuwa times sin of x, kitu ambacho huyu ataisha na huyu na huyu anaisha, natoa moja. Kwa hiyo moja is equal to moja is less than x over sin of x, alafu is less than 1 over cos of x. Ndivyo ambavyo itatuletea. Sasa sisi hapa tunaweza tuka apply limit. Sasa ile maana ya limit ndo hapa inaingia, kwa sababu ikiwa labda let's say x yetu ina approach equal to 0, huyu cos ya sifuri anatoa moja, kwa hiyo huyu x over sin ya x anabaki peke yake, which is a good thing. Kwa hiyo naweza kusema as x approaching equal to 0, x ikiwa inaenda ku approach 0, na deal na hapa hii x over sin x siwezi kudeal nayo kwa sababu kuna variable mbili zimegawanywa hapa, huyu yuko peke yake. Kwa hiyo inakuwa cos x inakuwa is equal to 1. Ehe, ikiwa huyu anaenda kwa 0 basi huyu atakuwa ni 1. Ingiza cos ya sifuri hapa ni 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 is less than x over sin of x less than, hapo inakuwa 1 over 1 ambao ni sawa sawa tu na 1. Kwa hiyo inakuwa ni 1 less than x over sin of x is less than 1. Sasa hii hebu ipindue, peleka juu, peleka chini, tafuta yani inverse yake. Kwa hiyo itakuwa ni 1 is less than sin of x over x is less than 1. Sasa ikiwa tumepata hiki kitu, tumepata kwamba tumepata moja is less than sin of x over x is less than 1. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii sin ya x ipo kati ya moja na moja, yaani moja haijaguswa, ila hapa ni 0.9 na hapa ni 0.9. Hasa kama kitu kiko hivi kwamba kipo kati ya 0.9 na 0.9, yaani maana yake jibu la sin x over x lipo kati ya 0.9 na 0.9. Kwa kifupi tu ni sawa na kusema kwamba hii sin ya x over x ni sawa sawa na moja, kwa sababu hii 0.9 ni sawa tu na moja. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni sin of x over x ni sawa sawa na moja. Kwa tumeprove kwamba ni kweli ikiwa limit x ina approach equal to 0, sin ya x over x inakuwa sawa na moja. Hii x approaching equal to 0 tuliingizia hapa. Umeona? Kwa kila ambacho unakiweka kama limit lazima ukiapply kabla ya kupata jibu lako. Tumeiapply hii case na tukapata cos x sawa na moja. Ndio maana mwisho wa siku tumeweza kupata kwamba sin x over x is equal to moja, kwa sababu limit yetu inatuambia sin ya x over x ipo kati ya moja na moja, which is basically 1. Hiyo ndio maana yake kuu. To prove kipengele kile kingine cha D, tuone inakuwaje.
Twende.
Sasa tuiprove hii kwa kutumia mambo yetu ya limits kwenye mambo ya differentiation. To prove the limit ya function 1 plus 1 over x power x ikiwa x yetu ina approach equal to infinity is equal to e. Aha. Sasa hii kumbuko kabisa ni exponential value, eh? Yeah. Sasa twende tuna prove vipi? Naweza kusema from binomial expansion, from binomial expansion ya nani? Ya huyu hapa. Nani? Ya 1, tuchukue ya kawaida 1 plus x power n. Hii ni sawa sawa na nini? Hii ni sawa sawa na kusema ni 1 plus nx plus n n minus 1 x squared over 2 factorial plus n n minus 1 n minus 2 x cube over 3 factorial plus dash dash dash. Kwa mfano umetaka kuendelea. Kwa hiyo mimi X yangu sasa hapo kuna mabadiliko. X yangu hapa ni 1 over x na n ndio x. Kwa popote penye n naweka x, penye x naweka 1 over x. Kwa hiyo itakuwa ni 1 plus x, tumesema ni 1 over x na n ni x. Kwa hiyo nitakuwa nimeandika pale juu. Ehe, naingiza hapa sasa na 1 plus popote nitakapokuta n naweka x, kwa hiyo ni x times x ni 1 over x plus hapa n ni x, hapa ndani ni x minus 1 times x square, maana yake ni 1 over x squared. Hiyo ndo maana yake kuu, over 2 factorial. Kwa sababu nimeishia power of 3, basi nitaenda tena n yangu hapa kumbuka ni x, kwa hiyo itakuwa ni x minus 1 itakuwa times x minus 2, alafu times x hapa ni 1 over x, kwa hiyo itakuwa ni 1 over x cube plus dash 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 over 3 factorial. Kwa hiyo hapa nitasema hii ni sawa sawa na hivi, itakuwa ni 1 plus hii na hii, hii x itaingia hapa ndani, ehe, itakuwa ni x over x, si ndio? Itakuwa ni x over x plus huyu ni 1 over x, huyu ukimfungua anakuwa na square. Square x ya kwanza utaileta huku, x ya pili utaiweka hapa. Kwa hiyo itakuwa ni x over x times x minus 1 over x, si ndio hii x square, x times x, x square ndio hii hapa sasa ambayo utaifungua hapa. Kwa hiyo itakuwa over 2 factorial plus hii hapa. Hii kwa sababu ni x power 3, maana yake ni kwamba x ya kwanza itakuja hapa, x ya pili itakuja hapa, x ya tatu itakuja hapa. Utakuwa jaribu maana. Kwa hiyo itakuwa ni x over x times x minus 1 over x times x minus 2 over x over 3 factorial, lakini hapa itakuwa plus dash dash dash. Kwa hiyo sasa hapa inabidi nirahisishe mambo. Ehe, vitu nivirahisishe viende vizuri kabisa. Nitakachokifanya, huyu na huyu atatoa moja. Very well, huyu itakuwa moja hapa. Hapa hii itaisha, itabaki hiyo. Alafu na yenyewe hii baadaye inaweza kairahisisha, na hii hapa inaisha. Yeah. Kwa hiyo hapa inakuwa moja plus moja, hapa inakuwa ni moja plus moja. Hii moja hapa tunaweza tukaiwekea factorial hii, kwa sababu moja factorial haibadilishi maana. Kwa hiyo inakuwa ni 1 over 1 factorial plus hapa inakuwa ni x kutoa x kutoa moja, maana yake ni x over x minus 1 over x. Hiyo ndo maana yake, over 2 factorial. Yeah, yani nilichofanya nimechukua x gawanya kwa x kutoa moja over x over 2 factorial. Na kuja na huku inakuwa ni plus. Hii inakuwa ni x over x kutoa 1 over x times huku inakuwa ni x over x kutoa 2 over x alafu 3 factorial plus dash dash dash. Ya, kwa hiyo hapa kinachotokea huyu na huyu watatoa moja, na huyu hapa naye atatoa moja, na huyu naye atatoa. Kwa hiyo equation yetu itakuwa simplified na kuwa sasa itakuwa hivi: 1 plus 1 out of x ya power x ni sawa sawa na moja kujumlisha moja over moja factorial plus nini tena? Hapa inakuwa moja minus, hapa inakuwa ni moja minus 1 out of x alafu over 2 factorial plus huku inakuwa ni plus nini? Hebu niweke hapa plus. Huku inakuwa ni plus 1 minus 1 out of x times 1 minus 2 out of x over, niko hapa, over 3 factorial.
Hivyo ndivyo ambavyo itakuwepo. Sasa kama imeweza kutupa hivi hapa, sasa tunaweza tuka apply limits zetu zile ambazo tunazitaka. Limits huku ilikuwa imesemaje? Imesema x iwe na approach equal to infinity. Sasa hapa mimi naingizia limit, ninasema limit ya hii function 1 plus 1 over x power x, ikiwa hiyo x ina approach equal to infinity. Yani x ikiwa ina approach equal to infinity, nikiingizia katika equation hii itakuwaje? Sasa tuangalie hapa, mfano 1 over x, 1 gawanya x yetu tumesema inaenda kwa infinity, 1 gawanya kwa infinity ni sifuri. Nini tena, 2 gawanya kwa infinity na yenyewe ni sifuri. Kwa hiyo hizi zote hizi zenye moja gawanya na x zote zitakuwa sifuri. Kwa hiyo kama hivi ndivyo itakavyokuwa, mimi nitasema hivi sawa sawa na nini? Hapa itakuwa ni moja plus 1 over 1 factorial plus hapa itakuwa ni 1 minus 1 over infinite, si ndio? Over 2 factorial. No, hii inaishia hapa. Over 2 factorial, alafu itakuwa plus 1 minus 1 over infinite times 1 minus 2 over infinite over 3 factorial. Ndivyo ambavyo itakuwepo. Kwa hiyo hii ni 1, eh? Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 1 plus 1 over 1 factorial plus hii hapa itakuwa ni sifuri. 1 itakuwa ni moja kutoa sifuri, over 2 factorial plus 1 kutoa sifuri times 1 kutoa sifuri over 3 factorial as x approach equal to infinite, 1 over x is equal to 0 na 2 over infinite is equal to 0, zote zitakuwa 0. Kwa hiyo jibu lake mwisho wa siku itakuwa ni 1 plus 1 over 1 factorial gawanya kwa 1 over 2 factorial plus hapa moja kutoa sifuri moja times sifuri times 1 minus sifuri. Kwa hiyo hapa itakuwa ni moja times moja over 3 factorial. Kwa hiyo hii ni 3. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba limit ya function ya moja plus 1 over x power x as x approaching equal to infinite, jibu lake linakuwepo ni hili hapa. Hili hapo ukiangalia kwa kifupi tu, hii ni sawasawa na value e ikiwa ina power 1. Ehe. Ukienda kuangalia kwenye zile exponential function ile namna ya kuexpand nilizoziandika mwanzo, unaiona kabisa inafuata mfumo huu hapa. Ehe, yani inakuwa 1, inakuwa ni e. Ehe, jibu lake ni e. Kwa hiyo hapa hence proved. Kwa hiyo tulikuwa tunaiprove hiyo. Labda kama umesahau tu nikukumbushe kwamba e power x ni sawasawa na 1, sawa, 1 plus x over 1 factorial plus x square over 2 factorial plus x power 3 over 3 factorial. Sasa x yetu iwe moja, x is equal to 1. Kwa hiyo inakuwa e power 1 inakuwa ni 1 plus hapa inakuwa ni 1 over 1 factorial, hapa inakuwa moja square ni moja over 2 factorial plus hapo x power 3 ni moja, moja power 3 ni moja over 3 factorial. Sasa hii hapa hii, si ndio hii hapa hii? Zinafanana tu. Kwa ndio maana tumesema ni e power 1 ambayo ni sawa na e. Kumbe ni kweli kwamba ikiwa function yako ya 1 plus 1 over x power x, ikiwa hii x ina approach equal to infinity, basi itatoa jibu kwamba ni e. To prove that limit ya function e power x minus 1 over x as x approach equal to 0 ni sawasawa na moja. Kwa hiyo nitasema take nini kwamba e power x minus 1 hii tuite kama ni u. Ehe, tuite kama u. Kwa hiyo ili kupata e power x hapa itakuwa ni 1 plus u. Na kama e power x sawa na 1 plus u, tuna kitu hapa cha kufanya. Tuangalie kwamba As x approach equal to 0, ikiwa x ina approach equal to 0, kwa sababu tumeintroduce variable nyingine ambayo ni u, basi tunabidi tujue na u ina approach huko, ina approach equal to what. Kuna wakati x iki approach equal to 0, u inawezekana ika approach equal to labda 2, 1 au 0 yenyewe. Kwa hiyo we need to be sure. Hatuwezi tukaandika tu as x approach equal to 0 u sawa na 0. Umetoa wapi? Kwa hiyo it doesn't give a sense. Kwa hiyo tuangalie hapa kwamba as x approach equal to 0, weka hapa 0, inakuwa ni e power, hebu tuangalie inakuwaje? Inakuwa ni e power 0 minus 1 sawa na u. Kwa hiyo inakuwa 1 kutoa 1 sawa na u. Kwa hiyo u ni sawa sawa na 0. Aha, kumbe as x approach equal to 0 na yenyewe hii u ina approach equal to 0. Kwa hiyo safi, ni kitu kizuri. Kwa kama nimebadilisha variable zangu kwamba e power x minus u minus 1 sawa na u, basi naipachika hapa. Kwa hiyo sasa baada ya kupata his limit kwamba as x approach equal to 0, u ina approach equal to 0, turudi hapa tutafute x, kwa sababu hii x inabidi tuje tuiondoe, kwa sababu umesha change variable kutoka u, kutoka x umeleta u hapa. Kwa hiyo haitotakiwa x, kwa sababu hapa juu hii ni u, alafu huku chini x. Hii x sawa na nini? X ili tuipate tunaweza tukasema hivi, nita apply log of e, log of base e both sides. Kwa nini nime apply log of base e both sides ili nipate x? Kwa sababu e na e zitakufa, itabaki x, ambayo x nitaiweka hapa. Kwa hiyo itakuwa ni log ya e power x base e sawa sawa na log ya 1 plus u, ambayo ni base e pia. Kwa hiyo hii hapa x itarudi nyuma, itakuwa log ya e base e ni sawa sawa na log ya 1 plus u base e. Kwa hiyo huyu ataisha, itabaki x sawa na log of 1 plus u base e. Kwa hiyo x ni hii hapa ndio utakayoiweka pale. Then nitasema then from, kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye limit ya function e power x minus 1, e ni u over, alafu over nini? X. X tumeshaipata hapa ni log ya 1 plus u base e, si ndio? Ehe, alafu huku limit, kwa sababu huku nimeweka u, basi u approaching equal to Kwa hiyo baada ya kupata hivi hapa jibu langu linatakiwa libaki kama moja. Kwa hiyo nianze kutengeneza mazingira hapa juu pawe na moja kwanza, alafu huku chini tena iwe moja. Kwa hiyo ikiwa moja gawanya kwa moja inakuwa moja, na limit ya constant yoyote jibu itanipa moja kama ile kule. Kwa hiyo hii ni force. Na iforce vipi? Hii na iforce kama ifuatavyo. Naweza nikasema kwamba ni hii naishusha chini ili hapa kubaki na moja. Kwa hiyo itakuwa ni limit ya function yangu hapa ni moja tayari. Hii nimesema naishusha chini, inakuwa ni 1 over u, si ndio? Inakuwa log ya 1 plus u base e, alafu big bracket, ila u yangu ina approach equal to 0. Juu tayari nishatengeneza mazingira, nimeweka moja. Hapa chini moja inakuja vipi hapa chini? Kwa hiyo itakuwa limit ya 1 over hii, kwa sababu hapa pana log inakuja huku mbele, kwa hiyo inakuwa ni log plus 1 over u plus u hapa power 1 over u, base ni e. Kwa hiyo mimi najua hapa ni u approach equal to 0. Mimi najua but 1 plus u tumeshasema kule ilikuwa ni e, kilikuwa kipengele e. 1 plus u over 1 over u, e ilikuwa ni sawa na e. 1 plus u, 1 over u, e ni sawa sawa na e. Lakini ikiwa hiyo u ina approach equal to 0, as u approach equal to 0, Inatoa hii. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nitasema limit ya 1 over hii hapa inatoa ni log hii yote tumesema inakuwa ni e ikiwa u ina approach equal to 0, ni e base e as u approach equal to 0. Kwa hiyo hii na hii inatoa moja, ndio maana nilikwambia huku chini inabidi kuwe na moja. Kwa hiyo tulitengeneza mazingira juu moja, chini pawe na moja. Kwa hiyo itakuwa ni limit ya u, limit ya function ni limit ya function moja gawanya kwa moja as u approach equal to 0. Hii inakuwa sana limit ya moja u approach equal to 0. Tulisema limit ya constant yoyote, limit ya constant yoyote jibu lake itatoa ile constant. Kwa hiyo limit ya moja ni sawasawa na moja. Kwa hiyo tumeprove kwamba hiki kitu limit ya hii function e power x minus 1 over x as x approach equal to 0 ni sawasawa na moja. Tumeprove, ndio ile hapa jibu lake. Kwa hiyo tutaandika tu hence proved. Tuangalie mfano limit nyingine.
Anza.
Tuangalie kipengele G ambayo inasema to prove that limit ya function ax minus 1 over x as x approach equal to 0 ni sawa na log ya a base e. Kwa mimi nitasema take, tuchukue nini? Tutachukua u, sasa hivi tubadilishe hapa tuite z. Z sawa na ax minus 1. Nimebadilisha tu variable. Sasa hapa nitafute ax, kwa hiyo itakuwa ni ax ni sawa na z kujumlisha moja. Lakini ukumbuke huku ilikuwa wakati tunazungumzia x ilikuwa tunasema x approach equal to 0. Sasa tuangalie kama tumebadilisha variable kutoka x kwenda z, z ita approach equal to nini? Kwa nitasema as x approach equal to 0, u itakuwaje? Nani, z itakuwaje? Itakuwa z is equal to a power 0 minus 1, itakuwa z is equal to 1 minus 1, z itakuwa is equal to 0. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba as x approach equal to 0, z na yenyewe ina approach equal to 0. Kwa nini? Kwa sababu z ni sawa na ax kutoa moja. Ehe, hiyo ndo maana yake kuu. Sasa natakiwa niondoe hii x hapa. Kama kawaida nita apply log of base e both sides. Kwa hiyo nitasema apply log of base e on both sides, au kwa lugha nyingine apply ln on both sides. Kwa hiyo itakuwa hapa, nitachukua hii, itakuwa ni log of a power x base e ni sawa na log ya z plus 1 base e. Kwa hiyo itakuja nyuma, itakuwa x log a base e sawa na log of z plus 1 base e. Kwa kitakachokuwepo itatokea x is equal to log of z plus 1 base e over log of a base e. Kwa hiyo x yetu sasa hivi ni hii hapa. Nadhani ukiangalia kwenye swali lililopita vitu vilikuwa vimerahisishika kidogo kwa sababu hii a ilikuwa ni e. Ehe, unaiona hapa hii a ilikuwa ni e. Kwa hiyo jaribu hapa kuingiza kwenye a, weka e, utaona kabisa ukikata, ukiweka hapa inakatika, inakuwa log ya e base e. Kwa hiyo inakuwa moja. Kwa hiyo sasa hii nitaichukua hii x nitakuja kuiweka hapa. Kwa hiyo twende tuone inafanyikaje. Itakuwa ni limit ya function ax minus 1 nimeibadilisha inaitwa z over x, x yetu ni hii hapa, itakuwa over log ya z plus 1 base e over log of a base e. Tena hii hapa, hii niweke huku kabisa. Yeah, as z approach equal to 0. Kwa nini as z approach equal to 0? Kwa sababu nimechange variables, zimekuwa z, hamna x tena. Kwa hiyo hapa kinachotokea ni kwamba huyu anakuja juu, kwa hiyo itakuwa ni limit ya nani? Huyu anakuja juu, itakuwa ni z log ya a base e over Log of z plus 1 base e. Kwa nini huyu anakuja juu? Kwa sababu kama uta Kwa nini huyu anakuja juu? Tunajua kwamba itakuwa ni z times, kwa sababu hapa ni gawanya, huyu atakuja juu, atashuka chini. Kwa hiyo itakuwa ni log ya a base e over log of z plus 1 over e, ndivyo itakavyokuwa. Nadhani ndio hichi ambacho kimetokea kwamba z times log ya a base e imekuwa hivi over log ya z plus 1 base e, ndicho ambacho tumekipata hapa. Kwa hiyo hapa limit as z approach equal to 0 ndivyo ambavyo inakuwepo. Kwa hiyo what follows hapa nimchukue huyu nimshushe chini huyu z. Kwa hiyo itakuwa ni limit ya log ya a base e over 1 over z log ya z plus 1 base e. Ehe. Sasa kama ndio hivyo, huyu atakuja huku juu. Kwa hiyo hapa z approach equal to 0. Kwa hiyo itakuwa ni limit ya log of a base e over log ya z plus 1 1 over z base e bracket, alafu hii z approach equal to 0. Kwa kuwa z ina approach equal to 0 na tuna hii relation ya z plus 1 bracket 1 over z, basi hiyo yote itakuwa sawa sawa na e. Kwa hiyo tunasema limit log ya a base e itakuwa over ni sawa sawa na log ya e base e. Nimekwambia kwamba hii itakuwa sawa sawa na e kwa sababu z ina approach equal to 0, yani hiki kipengele kutoka hapa mpaka hapa. Ikiwa z ina approach equal to 0, basi hiki chote kinabakia kuwa e. Kwa hiyo hii ya kwanza na hii ya pili zote zinakatika. Kwa hiyo italeta nini? Italeta kitu kifuatacho kwamba limit of log ya a base e over 1 hapa, kwa sababu ni ya e base e as z approach equal to 0. Ehe. Kwa hiyo itatoa sana hii. Kwa hiyo mwisho wa siku itatoa limit ya hii gani, kwa hiyo itakuwa ni log ya a base e, ehe, peke yake as z approach equal to 0. Kwa hiyo ikiwa z ina approach equal to 0, basi itatoa ili jibu ambayo itakuwa sana log ya a base e, kwa sababu hii inaonekana ni constant value fulani. Kwa hiyo nitasema kwamba limit ya ax minus 1 over x as x approach equal to 0, basi hii ni sawa na log ya a base e. Hili ndio itakuwa jibu lake. Hence proved. Tumetoka kumalizia limit of a function. Tuliona hiyo ilikuwa namba 2, limit of a function. Tuliona namba 1 ilikuwa ni some of the function ambazo zitatumika kwenye differentiation. Ndio tukaona zile binomial expansion za vitu mbalimbali tuliziona. Sasa tuangalie namba 3 ambayo inasema ni increment. Increment maana yake ni small change. Yaani kukiwa na small change basi tutaita increment. Yaani kwa mfano labda umechora grafu yako, tuchukulie hii grafu yako iko hivi hapa, hii usi ni upande wa x alafu y hapa labda ikawa 2. Ya ulipochora grafu yako pointi hapa ikawa 2, chukulia hizi za x tu, na huku kwenye y labda ikawa ni 4. Haya, twende hapa hapa sasa tunaizungumzia katika microscopic view, yani tukiangalia kwenye microscope itaonekanaje, au tuki zoom au tuki magnify itakuwaje? Tufanye hapa mpaka hapa ni 2.1 labda tuseme, ambayo huku ikatoa 4.06.
Ehe. Kwa hiyo unaona hapa kuna small change fulani hivi. Hii small change tunaita delta x au delta x, yani inakuwa pembe tatu afu ni x. Na huku hii kwa sababu ni upande wa y tutaita delta y au delta y. Ndivyo ambavyo itakuwa. Kwa hiyo huu nilikuwa najaribu tu kuonyesha mfano wa nini maana ya increment. Kwa hiyo increment maana yake ni small change. Kwa hiyo small change ya kutoka 2 mpaka 2.1 ndio tunaita increment. Kwa hiyo this is the increase in value of a variable. Kwa mfano huku ilikuwa x au y denoted by the simple delta x or your delta. That is delta x au delta x means a small change in x. Kwa hiyo hii maana yake ni small change in x. Yaani x ilivyobadilika kidogo tu ndio tunaita nani tunaita delta x. Tuangalie differential coefficient. Differential coefficient ni nini? Tunasema the differential coefficient of y with respect to x denoted as dy dx. Kwenye topic ya differential equation utakutana na hivi vitu. Hii inaitwa differential coefficient, yaani inakuwa ni dy over dx. Coefficient kawaida tu ni dy dx. Kwa kifupi ni kwamba the differential coefficient of y with respect to x inakuwa denoted as dy dx. Sawa? Hii ni the limit of incremental ratio delta y delta x as delta x approach equal to 0. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ikiwa hii delta y delta x tukaiwekea limit kwamba hii delta x ina approach equal to 0, basi yote itabadilika, itakuwa ni dy dx. Mwanzo nilikwambia dy na dx zinafanana, ehe, lakini nikakwambia baadaye nitakuja kukuelezea zinafanana vipi na kutofautiana vipi. Angalia hapa, unaona kabisa ukiwekea limit kwenye change in y over change in x, ikiwa hiyo limit itasema change in x approach equal to 0, basi dy dx itapatikana. Kwa hiyo hiyo ni differential coefficient. Kwa kifupi differential coefficient dy dx, incremental increment au small change ni delta y over delta x. Tuangalie namba 5 ambayo inasema derivative of a variable. Kumbuka variable ni x au y au z au kitu chochote hata u. Kwa hiyo the derivative au differentiation of one variable y with respect to another variable is denoted as dy dx. Kwa hiyo derivative of a variable ni sawa sawa tu na kusema dy dx. Kwa sababu gani? Variable yenyewe hapa ni y na hapa ni x. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta derivative ya variable moja with respect to nyingine, basi ndio unakuwa umefanya kitu kizima cha differentiation. Sasa twende kwenye derivative of a function. Juu tulikuwa tunazungumzia derivative of a variable, tumeziona hapa. Tuangalie derivative of a function. Derivative of a function maana yake ni differentiation of a function. Differentiation of a function ambayo inakuwa ni f prime of x. Kwa hiyo the derivative of a function f of x, hii function ni f of x mfano hii, is another function denoted by f prime of x. Kwa hiyo mtu akwambia f prime of x ni sawa sawa tu na kusema dy dx. Kwa hiyo tuangalie gradient of a curve. Mfano tumepewa labda curve fulani, tunaambiwa tutafute gradient. Naomba nifute hapa juu ili niweze kukumbusha kidogo mambo ya gradient yanavyofanyika na nini maana ya differentiation. Hapa sasa ndo topic inaanza. Sasa basi, cha kwanza ambacho nitakuwa nikifanya ni kusomea maelezo, alafu nikupe concept nzuri tu kwamba gradient of a curve, tunachotakiwa sasa hivi kutafuta gradient ya curve. Kwa mfano tuna curve hii hapa, sawa, tunaambiwa tutafute gradient yake. Tumezoea kule O level tulikuwa labda na straight line, tunaambiwa tafuta gradient ya hii straight line au slope ya hii straight line. Sasa hapa tunatafuta ya curve. Sasa the gradient of a curve fx, suppose your curve ni fx, hii hapa y sasa na fx. At any point, your gradient of a curve at any point, katika point yoyote, Kwa sababu curve si ni hapa imeundwa na point nyingi nyingi mpaka ndio maana imetokea curve kwamba labda nukta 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 vipoint point. Sasa the gradient of a curve at any point is the gradient of tangent to the curve at the same point. Kwa hiyo anachojaribu kusema tu kwamba ikiwa una curve yako na unataka utafute labda gradient at point hii hapa P, basi katika hiyo point P utachora tangent, alafu utatafuta gradient ya hii tangent katika hii point, ndipo utapata hii gradient of a curve at that point. Pia labda unataka upate gradient of a curve at this point, basi utachora tangent at that point, utatafuta gradient ya hiyo tangent. Kwa nini tunatumia tangent kutafutia gradient? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hii tangent ni straight line. Kwa hiyo straight line tunajua namna ya kutafuta gradient. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu tunakuwa na pointi moja, pointi mbili. Tukipata pointi mbili katika straight line, basi tunakuwa tumepata tangent. Sawa. Sasa consider the curve fx on the xy plane below. Hii ni xy plane, yani na y na x, na hii hapa ndio curve yetu na tumeitafutia tangent. Sasa hii P ni nini? Hii P tunasema is the point of tangency or contact. Kwa hiyo P ni point of tangency, yani point ya ilipogusia au point of contact ndio P. Sasa turudi form 2 kidogo. Tuchukue curve y sawa sawa na x square. Haya, tutoe labda variable zetu, labda x, sio? Tuchukue za positive 1, 2, 3, 4. Tuishie 4. Y itakuwa ngapi hapa? Ikiwa x moja y moja, x mbili y nne, x tatu y tisa, x hapa 16. Tuchore curve ya hii. Kumbuka hii itapita at origin, kwa sababu haina y intercept. Sasa tuna draw sawa hii curve kutokana na hizi data. Tunaona 1 kwa 1, 2 kwa 4, 3 kwa 9, 4 kwa 16. Sasa kutoka kwenye hii curve tunatafuta slope. Sasa kwa mfano tuchukue tunataka gradient ya hii curve hii katika point hii hapa. Point 11. Tunataka gradient ya hii curve katika hii point 11. Tuite hii ndo point P. Tuite hii ndo point P. Tunataka gradient katika hiyo point P. Kilichopo inabidi cha kwanza kabisa ili kuipata hii concept vizuri ya point of tangents, cha kwanza inabidi uiangalie hii curve yako hii. Hii curve namna ilivyo, unaona kabisa huku chini slope ni ndogo ukilinganisha unavyoenda juu. Kwa mfano, yani hata wewe uwe unatembea hapa, unaona kabisa hapa utatembea kirahisi, ila kadri unavyopanda huku juu utakuwa unazidi kutumia nguvu nyingi. Inawezekana ukafika hapa usifike kabisa, ukawa umechoka na ukarudi chini ukaburunguka ukaumia. Kwa hiyo hapa chini tunakubaliana kabisa pana slope ndogo kuliko huku juu. Kwa hiyo utakachokifanya sasa, tutatafuta slope kwa kuichukua hii point kwa kulinganisha na point za huku juu. Slope ambayo itakuwa inakaribia kuwa ndogo kuliko zingine, basi ndio itakao kuwa inatuambia kwamba tunaikaribia slope katika hii point of a curve. Sijui umenielewa? Sasa hebu ngoja tutafute point nyingine. Labda si huku ni 4, 4 kwa ngapi? Kwa 16, kwa 16, 4 kwa 16 hapo maeneo haya. Hii hapa nilipeleka mbali, tuweke 4 kwa 16, si ndio? Point hii hapa. Pap. Sasa hapa najaribu kuchora straight line ambayo itapita point hii na hii. Hii tuite labda Q1. Naiweka hapa ta yani sina rula ndio maana imepinda pinda hivi, lakini assume kwamba hii ni straight line kwamba imepita point hii hapa P. Kwa hiyo mimi hapa nitakuwa na hapa point ni 4 16. Kwa hiyo tutafute slope kati ya point hii P 1 1 na 4 16. Kwa hiyo itakuwa slope Q1 ni sawa sawa na nini? Slope PQ1 itakuwa sawa sawa na change in y over change in x, ambayo change in y itakuwa ni 16 Kutoa moja over change in x ni nne kutoa moja, ambayo itakuwa ngapi hapa? Itakuwa 15 gawanya kwa tatu. Kwa hiyo slope ni tano kama sijakosea, eh? Kwa hiyo itakuwa ni 16 kutoa moja, nne toa moja, slope itakuwa tano. Haya, tuchukue labda pointi nyingine hii tatu, tuchukue tatu kwa tisa, hii tatu kwa tisa, pointi hii hapa. Hapa pia tuchore slope. Tuchore nani? Tuchore straight line kama tulivyoichora huko kati ya pointi hii na pale. Kwa hiyo mimi nitakachofanya nitachora kati ya pointi hii na hii. Kwa hiyo nitafanya hivi japo inapinda lakini nadhani unapata concept ya ninachokimaanisha. Kwa hiyo hapa tuite Q2 ambayo ni tatu kwa tisa. Kwa hiyo kumbuka hii line ya kwanza tumeitafutia slope na hii line ya pili tunaitafutia pia slope. Kwa hiyo tuitafutie, tunakuja kupata slope ya PQ2 sawa sana change in y over change in x, ambayo change in y itakuwaje? Itakuwa ni tisa kutoa moja over tatu kutoa moja, itakuwa ni nane gawanya kwa mbili, hii ni nne. Kwa hiyo unaona kweli kadri unavyoshuka chini gradient inapungua, slope inapungua. Hapa mwanzo ilikuwa tano, sasa hivi ni nne. Kwa hiyo kadri tunavyoshuka chini itakuwa inazidi kupungua. Hebu tuiangalie hii point ambayo ipo karibu na hii moja, hii mbili, tatu, mbili kwa nne, mbili kwa nne. Tuicholee hii tuite Q3 ambayo ni mbili kwa nne, tuicholee na yenyewe. Kwa hiyo hii itapita hapa, tufanye imepita hivi, ehe. Lakini kwenye graph unaichora straight line kabisa. Ukiangalia hapa unaiona ni hapa hii line yangu yenyewe, ni hapa. Kwa hiyo itakiwa tu ichore sha. Kuna kiarea fulani inaacha, na hii hapa kuna area iliacha hapa, na hii hapa kuna area iliacha huku juu. Ukiangalia area iliyoacha Q1 ni kubwa kuliko Q2, ni kubwa kuliko Q3. Kwa hiyo kadri unavyoikaribia hii point, area of contact inaongezeka. Ehe. Unaona hapa ile ilikuwa kubwa, hapa ndogo ndogo. Yaani maana yake unaikaribia kuifikia hiyo point. Sasa basi, kwa maana nyingine mimi nitafute slope ya PQ3, slope ya PQ3 ambayo itakuwaje? Itakuwa ni nne kutoa moja alafu gawanya kwa mbili kutoa moja. Hapo itakuwa ni tatu gawanya kwa moja, jibu tatu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kushuka chini slope inapungua. Ni kweli kabisa, imeendana na vile ambavyo tulikuwa tunafikiri kwamba kadri unavyoshuka chini ya hii hapa curve slope inakuwa ni ndogo zaidi. Kwa hiyo kama point ni umekuja hapa namba mbili inakuletea jibu tatu, maana yake kama tukiendelea labda tukaichukua pointi ya hapa itakuwa itapungua, inawezekana ikawa 2.5 slope. Ikawa labda tukikaribia hapa ndio ikapungua kabisa. Sasa hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tuna hiki kitu, tuna curve ambayo iko hivi, sawa? Na hapa tunaizungumzia point P ambayo tumeichorea tangent, sawa? Hii point inagusa kabisa hapa, inagusa, ndio maana inaitwa tangent. Sasa kiuhalisia, kama endapo kutakuwa na curve ambayo tangent itagusa, maana yake nini? Maana yake hii tangent ni straight line. Hiyo ndo maana yake. Hii tangent ni straight line. Kwa hiyo hii straight line kwa kuwa itagusa hapo, kuna ka straight line ka curve itakutana nako. Kwa kifupi, labda tunaweza kusema kutoka hapa mpaka hapa katakuwa ni ka straight line ka curve ndio katako kutana na hii tangent. Sasa kale ka straight line ka curve, let's say hapa tuka magnify, katakuwa kako hivi, na hii tangent japo zimegusana, ila ukimagnify zinakuwa kama hazijakutana. Kwa hiyo panakupo distance yake labda ni ndogo sana, zinakuwa zimetofautiana hivi. Kwa hiyo kunakuwa labda na ka space kidogo. Kwa hiyo hii ni straight line ya curve na hii ni straight line ya tangent.
Zinakuwa kama ziko parallel. Kumbuka line ambazo ziko parallel zina share the same slope. Ndio maana tunasema ili upate slope ya curve unahitaji uchore tangent to the curve, tukiamini kwamba ikiwa tumepata slope ya hii tangent at this point, basi itakuwa ni slope ya hii curve at that point, kwa maana ya kuwa kwamba hizi line, kuna line mbili zitatengenezeka hapo, zitakuwa ni mbili ambazo ziko karibu karibu sana, ambazo ziko parallel. Kwa sababu ziko parallel zita share the same slope. Narudia tena, hapa kwenye curve kweli tumechora tangent ambayo inaenda kukutana na hii curve, lakini ukimagnify hii hapa curve sio kwamba imegusa 100%, hii tangent sio kwamba imegusa 100% curve, hapana, ila kuna kalaini fulani katakuwepo kwenye ile curve kadogo ambako katakuwa parallel na hii tangent to the curve. Sasa hizi mbili ziko parallel, zikiwa parallel tunajua line zikiwa parallel zina share the same slope. Kwa hiyo slope ya tangent itakuwa ndio hiyo hiyo slope ya hii yako kalaini at that point. Hiyo ndo maana yake kuu. Kwa hiyo kama ukishapata slope hapa ya hii hapa ako kalaini, basi unakuwa umepata slope ya hii curve katika hiyo point. Kwa hiyo ndo maana kuu ya kufanya hivi na kukuonyesha hivi. Kwa hiyo tuangalie gradient of a curve. Nasema gradient of a curve fx at any point is the gradient of tangent to the curve at the same point, kama nilivyokuelezea mwanzo. Sasa tuangalie hapa, anasema therefore gradient of a curve fx at any point p, gradient ya hiyo curve ni sawa na gradient of tangent to the curve at the same point. Hakikisha iwe at the same point, isibadilike, kwamba wewe unataka gradient katika hii curve katika point gani? Point yenyewe ni P. Kwa hiyo ni sasa tu uchore tangent katika hiyo line, kwa sababu tunaamini kama tangent hapa tumechora, basi kuna kalaini hapa kadogo katakuwa parallel na hii tangent, kwa hiyo katakuwa na the same slope na hiyo tangent. Kwa hiyo tuangalie, for instance, suppose the gradient function of the curve fx at any point pxy is f dash of x is equal to 4x plus 4. Sasa yani anakuambia jaribu kufikiria kwamba hii f dash of x ni sawasawa na gradient ya curve katika point pxy. Ehe. Hence the gradient of the curve fx at the given point p12 is, sasa hii tumesema hivi ni gradient ya curve, sawa, at a point pxy. Sasa tumepewa point p12. Je, gradient itakuwa ngapi? Inakuwa rahisi tu, tunaingiza pale. Kwa hiyo inakuwa f dash of x sawa na 4 x ni ngapi? X ni 1 plus 4. Kwa hiyo inakuwa ni 4 plus 4, inakuwa jibu ni 8. Kwa hiyo f dash of x ni 8. Kwa hiyo gradient ya hii curve at this point 1 2, basi inakuwa jibu ni ngapi? Na kwa hiyo kwa leo tumeangalia introduction ya differentiation namna ilivyo. Next time kwenye kipindi chetu kingine tutaendelea differentiation by first principle na vitu vingine. Nikukumbushe tu hiki kipindi ni kipindi cha ugonjwa hatari kabisa wa corona. Ehe, na jitahidi unawe kwa kutumia maji tiririka na sabuni, au kama una sanitizer basi utumie sanitizer na ukumbuke kuvaa mask. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu zaidi, na epukeni mikusanyiko isiyo na lazima, na kutakieni masomo mema. Karibu sana Taifa School Bus, usisahau kusubscribe.